Kuna makala ambayo tumeyasikiliza, Sikitiko, na makala haya ni kuadhimisha siku ya
Ukeketaji duniani ndio.
ukeketaji duniani. Hii kumaanisha kwamba FGM is not a Kenyan thing peke yake.
It's a global menace. I call it menace.
Yes. Yes.
Yeah.
So leo ni siku ambayo tunawakumbuka watu ambao wamepitia njia hii, na pia zaidi ya hapo kampeni inaendelea kwamba tunamaliza, hakuna tena masuala ya kukeketa wanawake.
Siku ya kutoa hamasa na kufuatilia sheria kuhakikisha kwamba kila kitu kinatekelezwa kisawasawa.
Yes. Yes.
Naam.
Na ndani ya studio tuko na Janet Mumbi ambaye ametusimulia vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho makala haya ya Sikitiko, na amemwangazia mwanamke ambaye amepitia hili swala, amemwangazia mtu ambaye alikuwa anakeketa wasichana, akaangazia pia madaktari, watu wa kidini, watu wanafaa kufanya, yani wameangalia na wameangazia watu wengi.
Inaitwa 360.
Karibu sana Janet.
Shukrani sana.
Asante sana kwa makala hayo mazuri, yani umetuelimisha. Wajua wakati yalikuwa yanaendelea, mikono yangu mimi ilikuwa iko hapa katikati ya miguu. Kweli, muulize hata nyanya. Mikono yangu ilikuwa iko hapa. Sio kwamba eti nilikuwa naficha nini. I could feel the pain
Okay.
through someone else's experience. Yaani nilikuwa nasikia ni kama mimi ndo nimekatwa. Maanake kuna mahali pale mnaambiwa mpaka mnachomwa na vijiko. Ndugu yangu, that is painful.
Ukeketaji ni nini? Kuna baadhi ya watu ambao wasiyefahamu ukeketaji ni nini.
Kwanza, kitu cha kwanza kabla sijaendelea, wacha nijitambulishe rasmi tena. Mimi naitwa Janet Mumbi na ni makala ambayo ilichukua muda sana kuifanya. Sababu nilikuwa nataka nitoke na kitu ambacho kitaleta taswira ya kile ambacho kinafanyika vijijini. Kwa hivyo ni makala ambayo nilifanya kwenye kaunti ya Tana River, ambapo kuna hii jamii, sijui kama naruhusiwa kuitaja ama niibane, jamii ya Waorma ndio jamii ambayo inakeketa zaidi wasichana kwenye kaunti ya Tana River.
Taja. Taja jamii.
Na katika hayo makala kuna baadhi ya sehemu hata sikutaka kuzieka, sababu kuna vitu pia walikuwa wanataja siwezi nikazieka kwenye yale makala. Lakini kulingana na hayo makala vile ambavyo nilikuwa nimeifanya ni kwamba hili swala la ukeketaji, nilipokuwa nazungumza na daktari, kulingana sasa nikinukuu vile daktari alielezea kuhusiana na ukeketaji nini, ni kuondolewa kwa baadhi ya sehemu ama niseme nyama kwenye sehemu ya uke ya mwanamke, ambapo kulingana na daktari alikuwa anasema hizo sehemu zikiondolewa ina madhara yake, ambapo kwa ule mwanamke ambaye ametolewa zile sehemu kuna uwezekano anaweza kosa kupata ujauzito, na iwapo atapata ujauzito kuna uwezekano wakati wa kujifungua akaaga dunia, ama yule mtoto ambaye atakuwa anazaliwa akaaga dunia. Zaidi ya yote pia anaweza akapatwa na hali ya fistula baada ya kujifungua. Na ni kitu ambacho kinachangia, maana kulingana na wale ambao wanakeketwa na vile ambavyo niliambiwa na mwanaharakati ni kwamba wanapokeketwa wanakeketwa wakiwa na umri mdogo, wengine miaka 3, miaka 4, miaka 6, na baada ya kukeketwa unaozwa. Unaozwa.
Yani after that process.
Unaozwa bila hata kupona.
Wow.
Kinachonikera mimi kama nyanya yenu, miaka niliyosikia, niliyoyaona na nilichokisikia kwako Janet. Kuna baadhi ya vitu vimetajwa vikitumika katika hali ya ukeketaji. Natoka mbio. Nikajiuliza, kwenye kushonwa nimesikia kuna miba madhenge yatumika pale. Ule mwiba una sumu. Ukidungwa na madhenge kidogo, mwezi mzima mguu haukanyagi. Lakini walitumia kama sindano
Kushona.
kushona hawa watu. La kwanza. La pili, kuna chuma cha moto. Kwa chomwa chuma, mtoto wa watu afunguliwe miguu, chuma kiwekwe pale. Kuna usalama gani? Nimesikia kwanza kiwa na kidonda, kuna baadhi ya vinyesi vya wanyama hutumika. Mnyama hula vitu vingi huko. Kuna bacteria sometimes.
Most of the time.
Kwa hivyo ina maana Ukeketaji ni sumu kubwa kwa kina dada zetu hawa wanaofanywa mambo kama hayo. Sijui uliuliza baadhi ya maofisa wale ambao wako huko chini wamekamata watu wangapi mpaka sasa wakeketaji wako ndani?
Tatizo ni kwamba tunajua kuna sheria kwamba unapoenda kinyume na sheria ya nchi lazima utakamatwa, utafikishwa aidha polisi, ufunguliwe mashtaka mahakamani. Lakini kulingana na hawa wanaharakati niliozungumza nao ni kwamba licha ya kuwa watu wanakamatwa, lakini kuna wale ambao wanawatoa baada ya kukamatwa na wakawekwa pale polisi. Kuna watu ambao wanakuja wanawatoa. Kwa hivyo unapata kuna kesi nyingi ambazo hazifiki mahakamani. Kwa hivyo hata ule msichana ambaye amekeketwa bila idhini hapati haki.
Naam, labda kuweza kuchangia kidogo katika suala hili. Sote tunajua vijana wa kiume hupashwa tohara. So ukeketaji ni tohara upande wa kina dada. Sio jamii zote zinazoendesha swala la ukeketaji. Ni baadhi ya jamii.
Hata sisi kwetu hatufanyi hivyo.
Ni baadhi ya jamii. Majuzi tu, hivi juzi Mheshimiwa Rais alinukuliwa akisema kwamba it's high time tuheshimu mila na tamaduni zetu ili tusonge mbele. Mheshimiwa Rais William Ruto. So baadhi ya jamii zinazoendesha ukeketaji, sawa, ni mila na tamaduni zao, sio jamii zote. Na hapo ndipo kunatokea tabu, hapo ndo kunatokea shida. Kuna aina mbalimbali ulivyosema kwenye makala, aina mbalimbali ya ukeketaji. Kuna extreme ambapo baadhi ya viungo muhimu vya kinadada vinanyofolewa.
Vinanyafurwa.
Ndio. Na haya yana madhara yake.
Sikitiko kubwa sana hili.
Ukiingia maeneo ya North Eastern Kenya, ukiingia maeneo ya Masai, jamii ya Wamasai, jamii ya Waturkana, ukienda jamii ya Wakisii, ukiingia na kutoka maeneo ya Migori, jamii ya Wakuria, swala la ukeketaji linaendeshwa na imekuwa ni vita ambavyo vimekuwa ni vigumu kuweza kukomesha. Wale watoto wanaopelekewa hawa sio wasichana, ni watoto wa kike. Wanapochukuliwa wanapelekwa kupasishwa hili janga, sasa sisi tunaliita sasa ni tamaduni. Wengi wanakwenda chini ya maagizo ya wazazi, manake hawafanyi maamuzi huru. Shida ya kwanza ndio hiyo, kupitia kwa wazazi kushinikiza hawa watoto wasichana kuendesha na kuhusishwa katika sheria na tamaduni ambazo zimepitwa na wakati. Ukeketaji huo. Hata tunapoheshimu tamaduni zetu, kuna zingine jamani tunaangalia tunasema hapana. Na ameuliza Bi Rukia hapa, mbona watu hawajakamatwa? Hili shida, tatizo, changamoto linaanza kuanza kwa uongozi wa juu kupitia rais. Rais anasema lazima tuheshimu tamaduni zetu.
Lakini hakusema ukeketaji ni kitu ambacho kinafaa kuheshimiwa.
Ni tamaduni, Anita.
Lakini tamaduni,
Lakini please.
Hapo ndo shida inakujia.
Sidhani kama
Elewa statement yangu Anita.
tuheshimu tamaduni sio kusema kwamba tuheshimu tamaduni ambazo zinamweka Mkenya katika maisha ambayo yanamhatarisha.
Understand. Elewa swala langu. Ukilielewa utaipata vizuri. Shida imeanza hapa juu. Unaposema watu waheshimu mila na tamaduni zao, kuna uwakilishaji kupitia wabunge ambao wanatoka katika jamii hizi. Wanataka uungwaji mkono. Hawa wabunge wanapokuja kule nyumbani kushirikiana na Anti-FGM Board ipo ambayo serikali imetenga kuhakikisha kwamba swala hili linakomeshwa, specifically kupambana na masuala ya ukeketaji. There is a whole board funded by the government, pumped, pesa imepigwa kutoka mataifa ya nje. Lakini sasa kwa sababu hili tamko limetoka juu, huyu mbunge akija hapa nyumbani kushirikiana na haya mashirika ya kijamii ambayo yanaendesha kampeni ya kukomesha tamaduni ambazo zimepitwa na wakati, jamii inawaangalia. Moja ya changamoto, unapopashwa tohara kama mtoto wa kiume, unasema umetoka kwa utotoni umeingia utu uzima.
uzeeni,
Anapopashwa, anapokeketwa mtoto msichana, anatoka utotoni anaingia Utu uzima.
Mtu mzima.
Sasa mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 6 anatokaje utotoni?
Swala la maozo.
Bado huyu ni mtoto.
Sasa swala la ndoa za mapema, ndoa za lazima, ndoa za nani, hapo ndizo zinatokea. Kwa sababu tayari umenionyesha kwamba ninapokatwa ninatoka katika utoto wangu na kufanya maamuzi ya kiutu uzima. Kuna baadhi ya vitu hata bado hayajazungumziwa. Kuna mahari wanatoa watu mapema kabisa. Mtoto wako anapokatwa, anapokeketwa, mahari kabisa zimepigwa pale. Mtu aangalii mtoto atakwenda aje skuli.
No way.
Babu, huyu hapa ametoka Hola. Ni Hola ama ni Shakahola?
Ni Hola.
Haya, makala hayo ya Hola atakwambia.
Tena kuna hili swala la familia nyingi katika eneo la Hola ama kaunti ya Tana River wanaishi hali ya umaskini. Kwa hivyo wazazi wanaangalia, wanaona mtoto amefikisha miaka 6, hawana pesa, hawana mali, wanaamua akeketwe, sababu wanajua kikeketwa wakimuoza wanapata mali. Kwa hivyo swala la umaskini pia linachangia kwa watoto kukeketwa na kuozwa wakiwa na umri mdogo.
Alafu anaoza sasa ni akina Yahe. Limutu lina ming'ombe yake huko, lifugaji la mang'ombe, linaangalia huyu mtoto basi hajaanza kutembea tembea sana, anafanya booking na mapema.
That is so sad.
It's happening unfortunately.
Pedophiles, man.
Naomba kusema kitu, naomba msamaha iwapo nitakera mtu nyanya yenu. Janet, kwanza Mungu akubarikie kwa kazi uliyoifanya kwa kwenda kuangalia haya.
Amen.
Naomba siku nyingine ukienda kule, bibi, tafuta wale wanaume ambao waliweza kuoa hawa waliong'olewa jackpin, kwa sababu kuna changamoto. Mwanamke aliyeng'olewa ama kunyafurwa sehemu hizi hawako sawa na wale ambao bado. Ushasikia? Sehemu hizi ni tofauti.
Hiyo ni dhuluma tayari.
Umemdhulumu. Jackpin inacheza pati kubwa katika life ya mahusiano. Uliza kila mtu atakwambia tofauti ya huyu aliyekeketwa na yule ambaye hajakeketwa. Wengi hawajaolewa kwa sababu huwezi kubali kuwa mtu ambaye yuko nusu ni mapungufu, umemfanya mlemavu.
If the community knows that haya ndo madhara, why do they still do it?
Ni mila na desturi alivyosema huyu bwana, tuheshimu mila na desturi. Kwa hivyo wao kwao ni mila.
Alafu sasa inakuja unyanyapaa.
Namaliza.
Unyanyapaa unatokea namna gani? Kwamba leo hii nipo katika community, mtoto wangu amefikisha miaka 10, nipo pale kwenye jamii, hajafanyiwa lolote, hajakeketwa, huyu mtoto anaanza kutengwa. Unyanyapaa. Kuna majina mabaya sana katika mila zetu ambayo unapachikwa wewe ambaye labda umekwenda skuli. Majina mabaya, majina magumu, hayafai. Sasa ule mtoto anapotukanwa vile, inakuwa ni vigumu yeye kuweza kufit kwa society. Inakuwa ni vigumu sana yeye kuweza kujieka miongoni mwa wale kina dada ambao wako pale. Inafika wanaume sisi sasa, sisi kina Marwa, unamwangalia mtoto msichana ambaye hajakeketwa na jicho tofauti. Amesema pale mmoja wa wazazi kwamba actually ni mkeketaji katika makala. Amesema kwamba ni mkereketwa nafikiria, mwanaharakati Nastea.
Nasteha.
Amesema vizuri sana, kwa sababu ya sheria inakuwa sasa ni vigumu kuweza kuwatafuta watu hawa. Ilikuwa inafanyikana mchana kwa sababu wanajua ni kinyume cha sheria na ni dhulma, wanaanza kuifanya usiku. Manake sisi wanaume ambao tunafaa kuipa na kufungua macho na masikio ya wale watu katika jamii zetu, kuambia kwamba hii ni dhulma, hii ni hujuma. Sisi ndo tunakuwa wa kwanza kwamba ukisikia mtoto wa kike hajakeketwa unaona haizi kuingia katika familia yako. Mfano, Marwa, jamii ya Wakuria tunakeketa. Maybe mama amekeketwa kutokana na tamaduni za kitambo, mzee yuko pale. Mara kwa sababu nimepiga nimekwenda skuli, nimeishi nje ya jamii, nikuje nimlete mtoto hajakeketwa kwa jina la mke wangu. Upo. Mama amepitia hii tamaduni, Mzee amepitia hii tamaduni, lakini kwa sababu Marwa nimeona mwangaza, maybe jamii ya yule mke wangu imeona mwangaza, labda ni wachungaji, hajakeketwa. Inakuwa ni vigumu pia mke wangu kuweza kuingia nyumbani kwetu, not unless mimi nitoke nitengeneze liboma langu nje ambapo nitawakaribisha wageni ambao wanakubalia hawa watu ambao hawajakeketwa.
So what is our responsibility as a community?
Let's cooperate. Na inaanza huko juu kwa viongozi wetu. Msiogope kuanguka kura kisa na maana you are standing with the right. You are pushing the right agenda. Don't be afraid. Shirikiana na haya mashirika ya kijamii. Shirikiana na serikali kwenye hizi, kupitia hizi bodi mbalimbali. Tuhamasishe vijana. Tunaogopa sana wazee wa kimila. Tunawaheshimu wazee wa kimila. Everything has its part and position. But sometimes it's right to call out if something is wrong. Simama na mashirika na madhehebu, kanisa, misikiti, NGOs. Let's tell our elders, wazee wa kimila, na waheshimu sana. Let's tell them this is not right. Let's involve them. Tuwahusishe pia kwa hamasa, the awareness campaigns. Let's involve them. Because it's only through them, kwa sababu hawa ndo wanaruhusu. It's only through them that we can stop this menace once and for all.
Ningependa kuchangia hapo kidogo. Tunasema tuhusishe jamii, viongozi na wadau mbalimbali kukabiliana na hili swala la ukeketaji. Kuna msemo ambao unasema wanatangaza amani huku wameficha mapanga.
Mapanga.
Hawa ambao wanapigania swala la ukeketaji lisifanyike, kuna baadhi yao ambao wanahusika, sababu tumeambiwa na ule mkeketaji, hii ni biashara.
Pesa nyingi sana.
Kila mtoto shilingi 1000. Kwa hivyo kuna watu ambao wako behind the scene. Nyinyi keketeni, tushare pesa, halafu sisi tutakuja kukondem baadaye.
Baadaye.
Kwa hivyo kuna wale ambao wanahusika, wako nyuma ya pazia, wananufaika na hizi pesa. Kwa hivyo mwisho wa siku tutaendelea kupambana, lakini
1000 inakufanya unaharibu maisha ya mtoto.
Enda ng'oa Jackpin, mtoto wa mtu amng'oa Jackpin, umwate hivi hivi.
1000.
Ah, hapana.
Shilingi 1000.
It can't be that. Ah, no way.
Janet, thank you. I don't think kama nishaifanya a show that is very emotional kama hii. Na naomba nikuruhusu urudi kwenye desk ya habari.
Asante.
Na Mwenyezi Mungu azidi kukulinda, utupatie vitu kama hivi ambavyo vinatuelimisha sisi kama jamii, that makes us be better people mwisho wa siku, na kuhakikisha kwamba tunaishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na kuwaheshimu watu wengine. Kwa sababu mtoto wa miaka 6 akija akikeketwa inamaanisha kwamba umemkosesha tayari right yake ya kwenda shule, right yake ya kupata matibabu, right ya kukua mtoto.
Elimu.
And for me, it's just not the person mwenye amemkeketa, even the parents. Wote waingie ndani, wote waende ndani, wote wakamatwe.
Wakamatwe wote.
It doesn't make sense.
Ikibidi tuanze hapo hapo kwa mzee wa nyumba kumi.
I cannot imagine my daughter going through such an ordeal.
Tuanze hapo.
It's so painful even to listen, not to be in the community, to listen. And even the community yenye iko katika kule kwa ile mitaa, the fact that nyinyi ni jamii na mnajua madhara na mmekaa mnaona mtoto anapitia kitu kama hicho na mmetulia, that is very sad. We need to be responsible. We do not need to wait for the government to act. Us as a community, we need to act. We need to stop it. Vyombo vya habari need to cover such stories. It has to end. There's no any other way we can put it.
Unajua Anita, tumemulika tu kunyofolewa. Unajua wapo ambao wananyofolewa na kushonwa kabisa.
What do you mean?
Unanyofolewa na
So huyu mtoto ataenda chooni na atakujua namna gani?
Anita,
That is tayari umeshamziba, umeshampokonya right yake ya kukua mwanamke, jambo la kwanza. And the fact that mama wewe umezaa mtoto, kama huko unataka kuzaa, si useme tu. Because it does not make sense to me.
And to many Kenyans that utazaa mtoto na umwache apitie such an ordeal.
Alafu hapo sasa ndo wale wayahe wenye ng'ombe wengi wanaangalia na kusema kwamba aha, kwa sababu ya umaskini pale mama mtoto anaanza kufanywa early marriages, hiyo plans za haraka, mnapewa ng'ombe 20, 30. Mnasema tumetoka kwa umaskini, huyu sasa huyu ndo mwanamke. Mtoto mdogo unamuita mwanamke, shame on you.
Tena cha kusikitisha zaidi ni kwamba wanaugua magonjwa mbalimbali, sababu kijembe ni kimoja. Baadhi yao wako HIV positive.
Ai, tabara.
Kuna mmoja hapo mwenye alienda kujifungua, utumbo ukatoka. So ilikuwa sasa ako na fistula, utumbo umetoka, mtoto amekufa, na yeye sasa hali yake iko taabani. Mpaka nilipokuwa namfanyia haya mahojiano alikuwa bado anatokwa na mkojo, sababu ana fistula, alipoteza mtoto na lazima maisha yaendelee. Kwa hivyo lazima umfanyie interview, ajiendee haja ndogo, apumzike kwanza, muendelee. Kwa hivyo ukiangalia ni kitu ambacho kinaathiri afya, kinaleta magonjwa, kinafanya huyu mwanamke anaishi maisha ambayo hayapendezi, hana raha.
Why do we even have leaders there?
Siku hizi unajua sasa wanasemaje? Kwa sababu wameingiliwa sana. Wanasema inaitwa digital cut.
No, all those leaders need to go home. Au viongozi wote wanafaa kwenda nyumbani. How do you lead a community that is so inhumane like that?
Kenya hii kila kitu.
Nyanya, ulikuwa na wasia tukiondoka.
Nilikuwa na wasia. Na nawaambia kabisa, atakayesikia nisikie, asiyenisikia haya. Allah Allah, Mwenyezi Mungu yuko. Dhiki ya kwanza ya mwanamke aliyekeketwa inaondoa hisia kwake. Ushanisikia? Marwa.
Nakusikia.
Ukipata msichana aliyekeketwa umfanye mkeo kwa nyumba, babu utalima sana, utafurukuta sana. Hata si ajabu yeye asoma gazeti, ngambe wewe hauko. Ushasikia? Nkambe amekufa ganzi. Hakuna furaha, hakuna sherehe. Sherehe ya hizi document mpaka zicooperate between tapet and ball joint. Hawa ndo wanakata zile sehemu ambazo Mungu alivyoumba, aliumba kila mtu na kila kitu chake. Mungu hakutuumba na mapungufu. Ushasikia? Hivi tunavyozungumza kuna watu zaidi wamefariki kupitia haya. Wengine hawana mabwana. Kwa hivyo wewe kama ni mzazi una tabia hii ya kufanya unafanya ukeketaji, wallahi Mwenyezi Mungu akulaani maradufu. Mimi nasema hakulaani.
Msikilizaji, usiondoke wala usibanduke. Habari zinakuja muda mchache tujayo na Hamisi Kombe.